Guys, tunashinda hapa tukiwaambia saa hii si kuzuri, mnadhani ni jokes. Nimeona mwingine akisema ati oh, Saudi hakuna msako iliisha, sijui nini, oh, sijui watu wako free kufanya sijui nini. Guys, saa hii ndio kubaya. After huyu jamaa mumepiga hapa, mumeng'oang'oa zenye mling'oang'oa, mkamfanyia venye mlimfanyia. Saa hii ndio kumeharibika kabisa. Watu wanashikwa kushikwa. Na jana kumeshikwa Wakenya 30 istiraha. Wakenya 30 wameshikwa kwa istiraha. Alafu kuna unarandaranda hapo nje ukisema eti hakushikanwi, sijui nini, sijui nini. Kama uko huko nje na starehe starehe zako, jua anytime unaweza jipata umeshikwa. Manake sahii watu wanashikwa kushikwa. Wakenya 30 wameshikwa na sahii hata hawashiki. Unaona kama kitambo tulikuwa tunasema oh, mtu amekaa Saudi miaka nyingi ashikwi, mtu amekaa sijui nini. No, wote wanashikwa. Uko umekaa, cause mimi najua mama ameshikwa ako na miaka 9 Saudi. Uko umekaa miaka 2, miezi, miaka 20, utashikwa ukipatikana wrong side. Mmepatikana istiraha, mnachotwa nyinyi wote. Na si wanawake peke yake, kuna pia wanaume walishikwa, hawa wanaume wanafanyanga kwa kampuni. Na unajua ukishikwa hivyo ni hivyo unaenda. Haimaanishi ulikuwa kwa kampuni ama ulikuwa wapi. Yuko. Unasindikizwa Kenya, hawatakai kujua anything more. Bora umeshikwa direct unaenda Kenya. So kuweni careful. And guys, kama ulitoka pale nje kufanya kazi, hebu fanya kazi. Mambo na istiraha. Unaona guys, kama kuna kwanga na kitu inakwanga inaletanga amani kama wewe ni kemboi. Kama kuna kitu inaweza kupea amani ni kutulia kwa kazi. Imagine kukua kwa kazi ambapo unajua maybe wifi haulipi, ambapo unajua hata nyumba haulipi, haushughuliki na kubuy food, haupigiwi makelele, maybe wewe ni kemboi but umepata boss mzuri. And then ile ya muhimu kabisa, unajua niko safe. Hakuna mtu atakuja kuniumiza nikiwa hapa. Hakuna dalala roho chafu ama kemboi roho chafu atakuja anigonge hapa. Hakuna dalala atakuja kuniforce nilale na wanaume. Hakuna mwenye atakuja aniuze. Hakuna, like unajua like you are that safe. Unajua mimi naonanga mimi sijui, I don't know ni mimi, but according to me naonanga kama kuna kitu mzuri kwa hii dunia ni mwanamke kukaa place yenye ako protected, uko sure that nobody is coming to abuse you. So kama uko kwa nyumba unafanya kazi na wewe ni kemboi, hebu tulia hapo. Sahii mnasanywa. Wanasanywa kusanywa, wanasanywa kusanywa. Mnakujua kwa hizo manyumba zenu za kujiuza, sijui ziko zinakuanga wapi hizo huko ndio mnakujiwa. Hizo manyumba mnajiuzanga na mkishikwa ni hivyo, wewe ndio umeenda. Ukifika huko deportation upatikane uko na kesi unafungwa. Ukipatikana tu uko na kikesi kikesi direct unafungwa. Kwa hivyo kuweni careful mkiwa huko nje, my dears, and then ukifanya vitu fanyanga kitu yenye itakuletea shida, si ndio? By the way, kuna kuwa na makemboi wazuri, kuna kuanga na makemboi wazuri sana. Unapata tu mtu ameishi life yake, like unapata tu mtu ana vitu akai life ya kukosea watu ndo yaishi kwa furaha, but ukitoka huko nje kuna watu wengine. And then guys, niwaambie kitu ingine, kuna bado wenye mnateseka kwa macontract, mnatamani kutoroka. Ukitoroka, hebu make sure umejua unaenda kwa dalala mgani. Guys, siku hizi kuna madalala wa kuuza watu. Unatoka hapo unaenda kwa dalala, anakuwa anakuuza. Wiki mzima unalipwa 400 riyals. Wiki mzima nyumba unalipa 100. So utakuwa unajiuza kwa wiki unapata 300. Magana masio. 300 kwa wiki. Hebu imagine kukuwa slave kiasi hicho. And then we are here complaining at you, tulikuja kukuwa slaves kwa Arabu, tulikuja kukuwa slave. Sijui. Sasa ndio upate huko kwenye wanajiuza, mnagongwa mia ngapi? 3. Huko kwenye mnajiuza. Na unajiuza by force, na si hata unalipwa hiyo pesa. Mwanaume anakufanyia anything, anakufanyia. Nasikianga hata kuna wengine sijui wanapiganga wanawake, wengine sijui wananyonganga wanawake. Wanakufanyia hizo vitu zote na analipa maybe dalala ama mwenye alikuleta hapo. Wewe unalipwa tu zako ni 400. Wewe ni kama generator ulichukuliwa. Unaona venye mtu uchukua kigenerator kimfanyie kazi. Wewe sasa ni hivyo. Umechukuliwa, utakuwa unatumika left, right, center, everywhere, unafanyiwa anything cause like huyo mtu amekununua. He owns you. Hakuna kitu unaweza mfanyia. Hauwezi kataa chenye anataka, so unamfanyia everything anataka. At the end of it, wewe upewi pesa direct, analipana huko kwa mkubwa wenu, wewe sasa unalipwa. So ukitoka huko guys, nje fanya kazi. Na hizo starehe mingi mingi ndizo zinafanya watu mshikwe. Kama mngekuwa mmetulia kwa kazi na kuficha mambo mnafanya huko. Unajua mimi nasemanga ukiona tumeongelea kitu hapa kwa media, Imagine hakuna mtu anakuanga amewakujia kwenye muko akachukua story. Mimi personally najua mambo mingi about au Kemboi wa kujiuza hivyo. Na mimi imagine sijakuja kwa simu zenu kuchukua evidence. Imagine nyinyi mnatupia kwa media. You are the one showing us who you guys are. Mnatuonyesha too much vitu hatufai kujua, so jaribuni kujiweka vizuri. And be careful kama kuna Kemboi ako hapo nje anafanya kazi yake vizuri. Mungu akulinde, ufanye kazi, utimize kitu ulikuja kutimiza and then urudi Kenya ukiwa salama. Wale wengine wenye mnafanya madrama zenu huko nje, nitawaombea sana hii msako ikiendelea, mshikwe mrudishwe Kenya mkiwa wazima. Manake mnaweza kaa huku mwishowe mkuje muuane. Hapana, mshikwe tu mrudishwe mkiwa wazima, like mtu akiwa salama, si ndio? Na nikimaliza mkuwe careful. Nimewaambia kuna shikano jana, kumeshikwa wanawake 30. 30 ladies, 30 ladies walikuwa arrested jana kwa huko nje tu kurandaranda, istiraha, ulevi. Aki guys, am I the only lady mwenye anachukianga ulevi? Hebu niambieni hii nguvu ya wanawake kupenda mapombe mnatoanga wapi? Ama am I not normal? Ama sikuwa nazaliwa binadamu? Mi labda nilizaliwa tu potato. Kiwaru ama ni kingwashe. Mi nilikuwa nazaliwa nini surely? Manake vitu naona wanawake mkifanya huku like hizo pombe. For me sioni mtu natoka Kenya aje unakuja huku kuwa addicted na pombe. Sielewi kabisa. Sielewi. I guess niko kwa ile stage inasemekananga don't judge the book by its cover. Maybe nawajaribu kuwa judge na sijui what you guys are going through mkijiingiza kwa hizo mambo cause it's not normal to me, inakaa like si normal. But anyway guys, tunawapenda sana. Whether we ni Kemboi, whether uko kwa contract, we are all Kenyans and as for me na value kama my sisters, yeah. So take care na Mungu awalinde sana and thank you so much for watching.